Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea nguvu ya mwanamke, yaani nguvu ambayo Mungu ametubariki sisi wanawake. Okay? Rebeka, nafikiri wote tunajua kwamba wanawake tumebarikiwa. Siwezi kusema kwamba tuna nguvu kuliko wanaume, lakini tuna kitu ambacho Mungu ametupa kama wanawake.
Mm.
Kama wanawake kwanza tungeamua kuja pamoja kama kwa umoja hivi, unajua dunia ingekuwa inashangaa, tungefanya wonders.
Sana. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu nikiangalia mimi tunarudi nyuma, kwa sababu sisi direction yetu au kitu chetu kinachotuongoza ni Biblia.
Mm.
Huko kwenye Biblia tumekuta wanawake ambao wameigeuza dunia, wengine na bad way, wengine wapo wazuri kama kina Deborah in a good way, eh? Lakini tukijaribu kuangalia tunaona kwamba wanawake tuna something ambayo siwezi kuiexplain ni kitu gani, au tuna convincing power niseme, ambayo kama tunaielekeza in a positive way we can do miracles. Unajua,
Kabisa. Mm.
hebu tuangalie, tukianza kwa kusema nini, sio kwamba tunaanza na kitu kibaya. Hebu tuangalie kwa mfano Eva. Eva alikuwa ni mwanamke, ni kweli kabisa, tunaona kwamba walikuwa wamekataliwa kula tunda, lakini Eva akaweza kunini kumconvince Adam, Adam akala, na tunaona baada ya Adam kula tu ngaka kasheshe ikaanza, mara ho wamejiona wako uchi, mara ho iki.
Mm. Kumconvince mme.
Kwa sababu mimi nawazaga hivi, kama Eva angekula tu akawa uchi peke yake, unajua Adam labda angekataa kula, angemshangaa.
Alivyokula wala hakuwa uchi. Kwa nini Adamu alivyokuja kumshangaa? Na yeye alikuwa ameshakula.
Yeah, ndio ninachosema, ndio nasema angetokea akawa uchi mwanamke pap hivyo, mwanamume angemwambia we, what did you do?
Mm. Ah, okay.
Lakini nothing happened, na ndio maana huyu akaweza kutumia ile ile opportunity ya ku change.
Mm-hmm.
Kwa mimi naweza kusema hivi, sisi tuna enough favor au tuna more favors ambazo Mungu ametupa ili tuzitumie in a positive way kuweza kufanya nini vitu vizuri.
Mm. Mm.
Umeona? Haya, huyo ni mfano mmoja. Angalia pia huyo anayeitwaga mama wa imani Sara,
Sara,
kamchenguaje nani mzee Ibrahim babu yetu.
mzee Ibrahim. Mm.
Ibrahim alikuwa amefata mambo ya Mungu mengi, alikuwa anajua alichoahidiwa, umeelewa? Kwa sababu ya mi nasema sijui yule Sara alikuwa na pressure, sijui ndio stress, sijui ndio vitu gani, yaani alijiwekea msongo wa mawazo kwa kukosa mtoto. Sawa sawa na sisi wengine ambao unaweza ukakuta kuna mwanamke unaweza kuwa kitu fulani Mungu hajakupa au hajaruhusu kipata at that time, lakini sio kama amekwambia hutakipata, amekupromise kwamba you'll get it, lakini hujajua time.
Mm.
Mtu anaanza kuchanganyikiwa. Hebu angalia Sara alivyo mchanganya Ibrahim.
Lakini hata ndio maana ukiangalia hata kwenye maisha tu ya Watanzania wa kawaida, unakuta ni sisi wanawake ndio unamwambia mme wako, wewe mbona wewe hauko kama wengine? Angalia wenzetu wamejenga, angalia wenzetu wana gari, angalia wenzetu, angalia wenzako.
Tuna compare
Yaani sisi wanawake, lakini laiti hivyo ambavyo unajua, ndio maana mimi nasemaga wanawake, Mungu alichotujalia ni kitu kimoja. Kwanza tunajua vitu vingi sana, alafu tunaweka vitu vingi sana moyoni, akilini, tunakumbuka vitu vingi, tunavifanya nini. Sasa shida ni kwamba mara nyingi tunavitumia kwa mabaya, lakini tukiwaangalia watu ambao walitumia vizuri, kwa mfano mtoto wetu tunaweza tukamwangalia akatumia madaraka yake vizuri.
hivyo. Mm.
Esther, unakumbuka Esther, Wayahudi wote walikuwa wafe, akaenda akamconvince.
Yeah.
Alafu Esther, unajua na kwa nini Esther alipata nguvu? Alimtegemea Mungu, hakwenda tu kuruku kuruku, ende kwa mfalme akasema, "Ah, naomba tufunge siku 3 nipate hekima na maarifa ya Mungu kabla sijamapproach mfalme nijue cha kufanya."
Yeah.
Na alipofika kule hakuwa na papara, kutaka kusema oh, mfalme, mi nimekuja, sijui huyu adui yangu. Akamwambia ah, mi naomba leo tufanye pati. Wakafanya pati siku ya kwanza, naomba tena niwaite tena siku ya pili. Siku ya pili ndo akaenda kutoa. Kwa hiyo ni kusema kwamba, kusema ukweli, tukichane nguvu zetu kwenye kumtegemea Mungu, tukapata hekima ya Mungu, strength ya Mungu, we can do a lot. Alafu na sisi wenyewe tukapendana kwa kweli.
That's the thing. Kwa sababu mi mwenyewe huwa nashangaa, nasema hivi, watu wengi wengi sana Ya?
Mm. Mm.
Ukisikia wanaogopana ni mtu tukianza na ngazi ya kwanza, mtu ataogopa mama mkwe. Akisikia mume wa mtu bado anaishi, mtu anastuka.
Eh,
Akisikia mwanaume ana madada wengi, mawifi tena wazimu, eh?
yeah. Mm. Mm.
Na unakuta mara ingine hata aidha mke au wifi hajafanya chochote, watu wanachukiana tu, hakuna reason.
Mm.
Mtu anamchukia mtu tu, yule simtaki, yule simpendi, sitaki kuwa karibu naye. Kwa sababu gani? Shetani, kwa sababu anajua hawa watu aidha wakapatana, wakasikilizana, watafanya wonders.
Yeah. Mm.
Umeona?
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho unakuta shetani alishakiingiza. Mwanamke anaweza akamchukia mwanamke mwenzake bila sababu yoyote.
Kabisa. Na ndio maana unakuta mara nyingine mm.
Mama mkwe anaweza akamchukia mkwe,
Nasema ndio maana unakuta mara nyingine hata kazini mm.
Hajamfanya kitu, hajamtukana.
Mara nyingine unakuta hata watu kazini unasema mi sitaki bosi mwanamke.
That is true.
Umeona? Umeona?
Kuna mabosi wanawake ambao unakuta wapo wazuri, lakini ukijaribu kutafuta mabosi wazuri ya unakuta ana mwanga wa Mungu.
Mm. Mm.
Akiwa na hofu ya Mungu, sio kama atakuwa anaogopa kukutendea we ubaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hataki kumkosea Mungu. Umeona eh?
Mm.
Lakini ukikuta ambaye hana hofu ya Mungu, anachokifanya ni ile kwamba ukimwona mwanamke mwenzio ni kwamba unajipanga kumkomoa. Hajakukosea, hujui amefanya nini.
Kabisa.
Tena utokee sijui ndio ukute wewe mfanyakazi wa kawaida unaonekana kutaka kuwa pretty, oh, ndio sijui unatakiwa labda unaonekana kidogo uko umeumbwa vizuri kuliko bosi, mbona utakoma?
Au unajua zaidi. Mm.
Au unajifanya unajua yeah.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho shetani amekitrigger when it comes kwa mwanamke na mwanamke, amekiharibu kwamba hawa wawe maadui wa kwanza kuchukiana ili wasifike kule wanakofika.
Mm. Mm.
Jamani, tujaribu kufika sehemu, yani sisi wanawake leo, kwa sababu tunajua wanawake ni jeshi kubwa, na ukiangalia hata wanasayansi wanavyosema, wanasema kwamba wanawake ni wengi kuliko nini, wanaume.
Jeshi kubwa. Wanaume. Mm. Alafu wanawake Mungu ametupa kitu tunaweza kustahimili vitu vingi, yaani tunastahimili, tuna uwezo ya uchungu, majaribu, yaani vitu ambavyo wanaume wangevipitia.
Umeelewa? Kwa kama uchungu, majaribu.
Wewe niambie, mimi nakwambiaga, alikuwaga anasemaga mzee Kulola zamani, nyinyi wanaume nyinyi wanawake bwana, yaani anasema hivi, wanawake ingekuwa tunavyozaa hivi, wangekuwa wanazaa wanaume, dunia ingekuwa imeshaisha. Huyo mwanaume ambaye alizaa mwaka 2000 na ngapi huko angezaa akasema mimi sitaki kuzaa tena. Lakini wanawake tunazaa, yaani Mungu ametupa kitu fulani, persistence, resistance, tunayo, lakini jamani, laiti tungeitumia vizuri.
Mm. Lakini sasa tatizo
Mm,
ndo nakuta hizo nguvu zote tulizopewa tunazipeleka kwenye negative side, na which is very sad.
mm, yes, yes,
Na ndio maana unaweza ukaja ukakuta pia wanawake tumejaliwa kuongea.
sad. Mm,
Kwa hiyo unakuta pia shetani ananasa midomo, badala tuongee positive things, tunaanza kuua familia kwa midomo.
yes, kabisa.
Umeelewa?
Mm,
Unaua mpaka unajiua na wewe mwenyewe.
mm-hmm,
Umeona? Kwani hujasikiaga watu wanasema sioni hata sababu ya kuishi, sioni sababu ya kuishi.
mm.
Haya, shetani akaondoka akaenda akakuripoti huko kwamba yeye mwenyewe Mungu anasema haoni sababu.
Na wanaume wachache sana wanasemaga hivyo, unajua, na ni kweli, wanaume wachache sana utamkuta amesema hivyo.
Wanaume wasikii sana. Mimi naweza nikakwambia hivi, naongea out of experience ya nimezaliwa katikati ya mabrothers.
Mm, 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 mm,
Umeelewa? Mimi nashangaa kwamba mtu anaweza akawa na shida na asikwambie.
mm.
Umeona? Yaani mtu kuna vitu ambavyo mpaka unashangaa, "Ah, wewe ulikuwa una go through, mbona hujasema?" Tena mtu anaweza akakujibu sasa niseme ya nini? Au ungenisaidia nini? Au inasaidia nini?
Yeah, yeah.
Ukafikiria yuko rude, kumbe hayuko rude, lakini ni nature yao.
Mm, mm.
They don't really speak, speak, speak.
Ungekuwa umeshakisoma kitabu kinaitwa hivi Men Are From Mars, Women Are From Venus, ndio kinaelezea kwamba wanaume hakwambii shida yake mpaka ajue unaweza kumsaidia.
Yeah.
Wanawake tunaeleza shida, na mwanamke anapokuelezea shida sio anakuelezea anataka solution, anataka umuonee huruma. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti yetu, na ndio maana unakuta mimi labda kwa mfano nikiwa namhadisia mume wangu, niseme kwa mfano nimepita huko barabarani sijui pametokea nini, kwa nini mkufanya hivi? Ananipa solution eh? Wakati mimi nitaka niambie hivi, ah, pole, Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine mimi nasema, ah, ngoja nimpigie tu Joy.
Kwa nini ulipita huko?
Eh, ngoja nimpigie Joy. Joy, make Joy nikikuhadisia wala unipi solution, utaniambia tu oh, pole maskini jamani, hata mimi ilishatokea. Basi wote tunajua ah, okay, kumbe ni shida ni hili ya pamoja,
Kwa sababu hapo hiyo solution unayopewa haifanyi kazi, kitu kilishatokea.
ilishapita. Eh, sasa wanaume, ndio maana wanaume unaweza kukuta mwanaume amekuja kanuna, aongei na wewe, hujamkosea chochote.
Umeona?
Kwa nini? Kuna kitu kinamsumbua, lakini anajua hata nikikwambia wewe hutanipa solution, kwa sababu mimi nitakachokwambia tu oh, maskini pole. Kwa hiyo yeye anaona afadhali asikwambie.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi Mungu ametupa kitu totally different and we need to embrace kitu Mungu alitupa.
Extra.
Na ndio maana ukiwakuta wanawake kweli wameshikana, especially kwenye mambo ya kimungu, ya maombi, mambo ya neno la Mungu, kweli yani we are, kuna mstari unasemaga jeshi wako wapi wanawake waombolezaji, kwa sababu hata Mungu anatunani kwamba kweli mwanamke akikishika kitu
Anasema wanawake ni jeshi kubwa.
kabisa kabisa.
Lakini basi kila anayetusikia leo, hata kama ni mwanaume, basi umwombee mke wako aingie kwenye right jeshi ambalo aweze kujumuika na wengine, at least kumwomba Mungu, kwa sababu sisi msaada hatuna. Hamna msaada wa kusema kwamba tutaka, ukisema kwamba wanawake pamoja na vitu tulivyobarikiwa tukae tushauriane sisi kwa sisi, tutakatana masikio, kila kitu. Lakini tukikaa
Nakumbuka Joy, kuna wakati nilikuwa namkaribisha kwenye group moja, naambia Joy njoo karibu. Ah, mimi mambo ya hivyo ya wanawake magrupu.
ya wanawake I'm not interested. Umeona? Oh, tuko mko wangapi? Sijui wanawake tu. Ah. Ni wanawake tu, sitaki. Umeona? Mpaka ni mambo ya Mungu tu.
Eh.
Lakini kwa sababu anayetulidi ni Mungu, ya.
Yeah. Na ili group limebadilika kuwa ni yani kama ni lifestyle sasa hivi, sio tu ni nini, yani it's a lifestyle, eh? Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu sana.
Umeona? Kwa hiyo kwa kweli kikubwa ambacho wanawake tunaweza tukasema, wengi umeshaona hata wanawake wengi wanajaribu wakifanya biashara pamoja watagombana kesho kutwa tu. Hailast. Lakini mimi na believe kwamba ile ile biashara wangekuwa wamemtanguliza Mungu in it, kawa ni Mungu ndio anawaongoza, aisee, wanawake wanaweza wakafanya wonders.
Mungu.
Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo unakuta kwamba unakuta mwanamke akijua kitu au akapewa kitu au akawezeshwa kufanya kitu fulani, yeye anasaidia family nzima kuanzia ya upande wao, ya upande wa wapi.
Kabisa.
Lakini sasa unakuta mara ingine kwa sababu na pia na sisi hatujui kitu ambacho Mungu ametuwekea au ukubwa ambao Mungu ametupa ili tuweze kusaidia, unakuta tena roho mbaya ya ibilisi inaingia.
Inaingia.
Unaona? Yaani unakuja kukuta kwamba kwa nini mimi ndio nifanye, wewe uenjoy. Hujaonaga hiyo? Kwamba mimi nifanye. Na hapa kwa kusema ukweli, wanawake tumuombe Mungu atusaidie. Sitaki kuongea kusema kwamba labda kwa vile na brothers wameniambia, I have friends. Mimi na marafiki zangu wengi, they are men anyway. I speak to them openly. Wanaume wengi unaoongea nao, unamshangaa mtu anakwambia mke wangu akifanya kitu, hey, yani nisikuguse au ndio kitasemwa au ni sasa pale unashindwa kwamba unakuta unapoongea sana unafanya Mungu asiku nini, asikubariki, au Mungu aogope kukubariki tena au kukutumia wewe kuwa baraka. Umenielewa? Kwa hiyo maana unakuja kukuta kwamba kuna mtu ambaye mwanaume, yani tuna ile nature tu kwamba ni nature wanawake kwamba mwanaume akiwa na kazi, mwanamke ukiwa huna kazi for 10 years is okay. Utakula, utavaa ukitaka, it's okay.
Yeah.
Lakini hatujaumbwa kusema umuone mwanaume yupo tu hapo, wewe unaenda unahangaika. Hata mimi na mimi naongea na mimi kama mwanamke, ni mwanamke tena 100%. Inanikera, umeelewa? Kwa hiyo kwa hapo naweza nikasema wosia mzuri, jamani, mwanamke ukiona mumeo hana kitu, hana kazi, muombee. Anaweza kuwa amefunikwa, shetani amemfunga ili asipate kazi, asipate biashara, asipate nini, alafu unaumia roho, unaona? Kwa hiyo both ways tunatakiwa tuombeane, mwanamke mwombee mumeo, mme mwombee mkeo.
Na sisi wanawake tukishajijua, tukaombeana sisi kwa sisi, alafu ikatokea tukashikana, mbona tutafanya wonders?
Mm. Mbona wonders kabisa.
Hmm? Mm.
Umenikumbusha ile movie inaitwa The Closet. Kama mtu hujawahi kuiona, naomba uitafute, ni movie ya Kikristo. Huyo dada mme wake alikuwa ana cheat, anafanya nini. Sasa yeye badala ya kwenda kupambana kimwili, akaenda kwenye closet, akabadilisha closet yake kuwa ndio maombi. We, mambo yaliyokuja kutokea, yani mwisho wake ulikuwa mzuri kusema kweli, lakini ni ile nguvu, akaona kwamba mimi nguvu yangu niipeleke kwa Mungu, niende nikamwombe Mungu mpaka aende akabadilishe hili tatizo.
Mm. Kwa Mungu.
Unajua mara nyingine na sisi hivyo kwamba tukijua vitu fulani vinafanyika katika familia tunapigana kimwili, kama hivyo ulivyosema, tunachukia mama mkwe, unajua ni mama mkwe ndo amesababisha hivi, wifi yangu siongei naye, sifanyi nini, kumbe ndo unaziba mizizi ndani yako ya baraka, badala wewe ungesema unajua nini, ngoja mimi niende kwa Mungu, Mungu akaamue, Mungu anipe hekima, Mungu anipe nani, nadili vipi na hawa watu, umeona, nadili vipi?
Baraka. Yeah.
Yeah.
Mm.
Mm,
Ni kweli kabisa. Kwa Mungu atusaidie, kwa sababu shetani siku zote naye anaangalia weak point or weakest link, na unfortunately unakuta shetani anaingia kwa wanawake.
yeah. Yes. Mm.
Hicho kinaniudhi sana. Unakuta shetani anaweza akapitia kwetu sisi, tukawa ndio wa kwanza kuharibu nyumba, wa kwanza kuharibu watoto, wa kwanza kuharibu everything. Umeelewa?
Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi wanawake tuko very spiritually minded, tuko very in tune, na ndio maana wanawake ndio waliojaa makanisani, wanawake kwa waganga wa kienyeji, wanawake yani kwenye vitu vyovyote vya spiritual yoga, sijui ukienda kwenye mambo ya yoga utawakuta wanawake, kila kitu ni sisi wanawake, vitu vya ambavyo ni spiritual.
Wakati
Kwa hiyo shetani ni spirit, kwa hiyo this is spirit are easily nani kutu nini
Kulink.
kutu influence kwenye decision zetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba then hiyo ni advantage vile vile kwamba if that then ina maana sisi we are in tune with God more, tunaweza sisi kwenda kwa Mungu tukapata msaada kiurahisi. Na kweli ukiangalia nyumba nyingi ambazo mwanamke anaomba sana, patatokea tu mabadiliko. Yanaweza yakachelewa, lakini yatatokea, yanaweza yakachelewa.
Yeah, kabisa. Na sasa shetani anachofanya, unaweza ukakuta unaomba sana, lakini huombi katika roho na kweli.
Yeah.
Unaomba wakati moyo umeshaharibika, una mauchungu. Kwa hiyo unakuja kukuta maombi hayafiki hata kwenye dari.
Yeah.
Unaona?
Mm,
Kwa hiyo kikubwa tumwombe Mungu atusaidie, tufanye the right thing, tupendane, eh?
mm, mm,
Na tukipendana ina maana tutaombeana.
mm, mm,
Umeelewa? Sio tupendane tu kwa hivi vitu vya duniani, eh? Vya hiki na hiki na hiki, hivyo vinaweza kuwa unnecessary na vinaweza kuwa tu ni a waste of time, lakini tukipendana, tukiombeana, mbona Mungu atasaidia mambo mengi.
mm.
Hebu Mungu atusaidie.
Amen.
Sisi wanawake ni jeshi kubwa, na wanawake tuna nguvu ya kuweza kuchange ulimwengu.
Mm, kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Ndio maana wanakuambia in every nani successful man there's a woman behind, lakini in every woman
Ah, siku hizi kuna wanawake wenyewe wanakwambia they don't want to hear that.
but lakini mwanamke ambaye yuko mbele sio lazima mwanaume awe nyuma yake, lakini mwanaume aliyoko mbele kuna mwanamke yuko nyuma yake, ina maana sisi we can do things. Yeah, amen.
Anamadvise, anaona.
Mm-hmm.
Yeah, yani kuna mambo mengi naweza nikakwambia hivi, kwa sisi kama hivyo sema hivyo, tuko sana kwenye yani spiritual wise, ndio maana unaweza ukakuta mwanamke anaweza akaona kitu au akadream akakumbuka akakwambia, lakini ukaignore,
Mm, mm. Yes. Mm. Si tumemwona hata mke wa Pilato, mke wa Pilato ndo aliota ndoto akamwambia Pilato, wewe Pilato, wewe mwache huyo Bwana Yesu, acha hiyo ishu hiyo.
achana na huyu mtu huyo, mkono wako usijiingize huko.
Mm.
It's true.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, hebu tumwombe Mungu, kama wewe ni mwanamke kwenye ndoa yako, Mungu akuonyeshe the right things to do na how to react to everything, kwa sababu mara nyingine Mungu anaweza akakuonyesha kitu kweli kikawa kitu kibaya, lakini how do you take it?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hmm? How do you take it?
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi labda hiyo niiache for next time.
Mm. Amen.
Nakumbuka nilikuwa nikilala naota vitu, naweza nikasema hivi kwangu mimi na huyo aliyekuwa Mister ya kwa kusema ukweli, kulikuwa hamna kitu ambacho nilikuwa eti nasubiri kupigiwa simu, halo, nikwambie nini nini, no way.
Mm.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nimeshasema I don't believe in that, sitaki mtu aniambie anything about my man, lakini nilikuwa nikilala na dream, na mpaka siku moja yeye mwenyewe najua anasikiliza hii, atasikiliza hii kitu, aliniambia hivi, Hivi wewe ni mchawi?
Mm. Mm. Mm.
Why? Kwa sababu every step alikuwa anafanya, I knew it. Nilikuwa nikilala na dream. Unaona? Sasa kama unakuta kitu kinaenda vibaya na Mungu amekuonyesha everything, kuna mawili, it never meant to be, yeah, or there is a different thing ambayo Mungu anataka inini iwe. Lakini nataka tu kusema hivi, wanawake tuna nguvu, wanawake we see a lot.
Amen.
Hebu nguvu tuigeuze kwenye positive way na sio kwenye negative way, ambavyo tukisema tu kwa haraka haraka, labda tukiwataja mwenyewe urudi kwenye Biblia ukasome.
Positive.
Sara alimconvince Ibrahim a bad thing. Mpaka leo hii tunaona kuna vita ya ndugu na ndugu, watu wanapiga kelele Israel, Palestina nini, lakini wale ni ndugu, umeelewa? Palianzia pale huyu alipokuwa convinced kalale na mjakazi, that's the problem. Umeona? Haya, ukiangalia mwanamke mwingine ambaye naye alifanya kibaya, tumeshamsema Adam na Eva.
Jezebel.
Ukiangalia Delila na Samson, ukiangalia Jezebel, ya mwanamke gani mwingine naye alishaleta la kuleta. Kwa hiyo una
Nani huyo? Hawa walioiba sadaka.
Anania na Safira. Ya, Safira naye akumshauri mumewe vizuri, wakaanguka wote wakafa pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wako wanawake wachache ambao walisimama, kama kuna wimbo Rose Muhando alikuwa anapenda kumuimba yule nani na Habari aliyemwombe, wanasema na Habari akaenda kwa mfalme Daudi.
Abigaili. Abigaili.
Nani? Abigaili.
Mke alikuwa anaitwa Abigaili, yeye.
Ehe, anaitwa Abigaili. Abigail alimsaidia mumewe kwa kusema, mfalme, chana na huyu bwana, huyu msamehe tu.
Msamehe, jina lake lenyewe matatizo.
Umeelewa? Haya.
Jina lake lenyewe lina maana ya mpumbavu. Akamwambia jina lake lenyewe mpumbavu, wewe ni mpumbavu wewe.
Na habari ndo majina hayo sasa ambayo nayo mara nyingine tunaita watoto. Kwa hiyo jamani, wanawake tunarudi tena, sisi ni wanawake, tunamwomba Mungu kabla hata kumaliza kipindi, Mungu tusaidie, tupe wisdom ya kuweza kusaidiana kwanza sisi kwa sisi, kuanzia spiritually na hata physically inapowezekana, kwa sababu tukipendana, you cannot help somebody you don't love.
Yeah.
That is not true, that won't work. Kwa hiyo tumwombe Mungu atupe real love or true love ambayo inatokea moyoni, ambayo upendo wake una align na upendo wa Kristo, ili tuweze kubadilisha maisha ya ndugu zetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya ulimwengu.
Amen. Amen.
We can do.
Na maisha yetu wenyewe.
Sisi ni taifa kubwa. Yeah. Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana wapendwa, tunaomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment. Kama wewe ni mwanamke, embu weka neno moja hapo useme wewe mwanamke una nguvu na nguvu yako unaitumia kufanya nini. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.